Nini tunazungumzia watoto? Tunazungumzia watoto kwa sababu hakuna ambaye ni mtu mzima hajapitia umri wa watoto. Umri wa watoto ni kundi muhimu sana ambalo wasipoandaliwa mapema vizuri, tunaweza tukapata taifa la ovyo. Kwa hiyo naomba tufuatane nami. Vipo vipengele vitatu vya muhimu ambavyo mtu akipaswa kufanikiwa, mtu akipata kufanikiwa ni lazima avizingatie. Vipo vipengele vitatu ambavyo mtu akitaka kufanikiwa ni lazima avizingatie. Usipovizingatia lazima ufeli kwenye mfumo wa maisha popote pale. Jambo la kwanza ni lazima utambue kitu cha kufanya, kwamba mahali ulipo wewe unapaswa kufanya kitu gani. Jambo la pili ni lazima utambue namna ya kufanya, kwamba kitu ambacho unapaswa kukitenda ni kwa namna gani unaweza ukafanikiwa kukitenda. Jambo la tatu ni kuingia kwenye utekelezaji, yaani kutenda. Tukizungumzia kipengele cha nini cha kufanya, ukisoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 6 na ile aya 33, maandiko yametuelekeza tutafute ufalme wa Mungu kwanza na mengine yote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzazi ambaye unanisikia mahali hapa na jamii kwa ujumla, ni lazima unapofanya kazi ukumbuke kwamba unawajibika kulinda usalama wa watoto. Chochote unachokitafuta unalazimika kuhakikisha kwamba watoto wako salama. Kwa hiyo vinginevyo unaweza ukawa tajiri lakini ukalea mazezeta, ukalea watu ambao hawana faida. Mkuu kutoka kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 193 kinaeleza kwamba malezi bora ya watoto kuanzia miaka 0 hadi 7 ndiyo malezi ambayo yanatengeneza haiba ya mtu. Wewe unayeonekana mahali ulipo na nafasi nzuri, haiba yako imejengwa vizuri kwenye umri wa miaka 0 hadi 7. Kuna nadharia mbalimbali za makuzi na maendeleo ya watoto ambazo zimekuwa zikiandaliwa na wasomi mbalimbali na wanasayansi ambao zinathibitisha kwamba hakika haiba ya mwanadamu inaandaliwa kuanzia miaka 0 hadi miaka 7 kwa ajili ya kutengeneza haiba ambayo ni njema. Tukishindwa kusimamia katika kundi hili, tutapata watoto ambao hawako imara katika misimamo ya haiba mizuri. Katika nadharia ya mwanasayansi, mwanasaikolojia anayeitwa Sigmund Freud, ambaye aliandaa nadharia yake katika zama zake ni mwaka 1856 hadi mwaka 1939, alipendekeza hatua kadhaa ambazo mwanadamu anazipitia ili kusudi aweze kuwa katika haiba nzuri. Zisipozingatiwa kuna madhara ambayo tunayapata katika maisha. Na katika nadharia ya Sigmund Freud ambayo aliandaa akaita psychosexual theory, alipendekeza hatua zifuatazo. Hatua ni kwamba mtoto anapokuwa amezaliwa huwa anapitia hatua inayotajwa hatua ya mdomo, inaitwa oral stage, hatua ya mdomo. Hii hatua ambayo anaipitia mtoto ni watoto kuanzia miaka 0 hadi miezi 18. Katika umri huu, huyu mtaalamu anasema kibiolojia mwanadamu anapozaliwa kuna homoni ambazo huwa anakuwa nazo na huwa zinabadilika kutoka sehemu moja ya mwili kwenda sehemu nyingine kwa kadri anavyokuwa. Ameeleza kwamba hizi homoni ambazo huwa zinakuwepo automatically kwenye maisha ya mtoto ni homoni zinazomtengenezea yeye apate burudani, yani afurahie kile ambacho anakifanya, na akisimamiwa vizuri katika hatua hiyo ya malezi Anakuwa ni mtu ambaye anajitambua vizuri. Hebu tuangalie hizi homoni. Kwa kitaalamu ameziita libido, ameziita libido. Ni homoni ambazo zinamsaidia mtoto kuweza kujisikia vizuri, anakidhi haja yake na anafurahia maisha. Katika umri huu wa hatua ya mdomo, mtoto huwa anakusanya kila kitu anachokishika, anakikusanya kukipeleka mdomoni. Na ndiyo maana wanasayansi wanasisitiza ya kwamba mtoto anapozaliwa lazima anyonyeshwe maziwa ya mama kwa muda wa miaka 2, kwa sababu muda ule ni miongoni mwa muda ambao unatumika kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya maendeleo yake mtoto katika maisha yake yote. Kwa hiyo wakati huo homoni hizi huwa ziko mdomoni, na anapokuwa amezikosa huyu mtu au huyu mtoto anapokuwa amekosa malezi ya karibu na mama yake, atakuwa amepata matatizo yafuatayo kwa kadri atakapokuwa mkubwa. Kwanza, atakuwa na ugonjwa tunaita neurosis, yani ugonjwa wa neva au tunasema functional mental disorder. Anaweza akawa na shida ya matatizo ya kiakili. Lakini huyu mtoto pia akiwa mkubwa anaweza akawa na tamaa ambayo haituliziki. Yaani mtu ambaye anakuwa mwenye tamaa, sio mtu wa kulizika. Anaweza akawa ni mtu ambaye anashikwa na hofu kwa haraka, mtu ambaye hana utulivu. Lakini pia mtoto huyu atakuwa mtu wa mawazo, amesongwa mawazo, lakini anakuwa ni mtoto ambaye anatafuna tafuna vitu. Kuna baadhi ya watu huenda hata nyinyi mmeshawahi kupata uzoefu wa kumkuta mtu amenunua kalamu, ile kifuniko cha kalamu anakitafuna mpaka kimekaribia kuisha. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto. Au unaweza ukamuita anaongea na watu katika mahali sahihi, ila yeye anatafuna labda pipi, bigiji. Anaweza akawa ni tegemezi akiwa mkubwa, yani mtu ambaye anategemea maamuzi kutoka kwa watu wengine, hawezi kujisimamia, akawa na mawazo ambayo anaweza akawa na msimamo mzuri. Kwa hiyo ina maana akiwa mkubwa, kuna leo fulani mtaiona baadaye, yeye anakuwa katika hatari ya kuingia katika makundi ambayo yasiyofaa, kwa sababu hawezi kuwa na maamuzi ya kufanya maamuzi sahihi ya kusema hiki ni kibaya siwezi kufanya na hiki ni kizuri siwezi, ninaweza nikafanya, kutokana na kwamba hakuweza kulelewa vizuri katika mazingira hayo. Kwa hiyo mtoto wa namna hii ambaye amenyimwa pia fursa ya kujifunza, maana mtoto unaweza ukashindwa kumlea vizuri au ukamnyima fursa ya kujifunza, ukawa unambana sana, mnasema watu wa geti kali, yaani hutaki kwamba labda atachafuka, yaani unakuwa unamlinda, hataki kucheza na watu wengine. Katika umri huu anaweza akapata changamoto zifuatazo akiwa mkubwa. Naye pia anaweza akawa mtegemezi wa kifikra kwa sababu hawezi kuchangamana na wenzake. Lakini pia huyu mtoto atakuwa na tabia ya kubwabwaja, tunasema talkatives, yani mwongeaji maneno mengi. Anaweza akawa na tabia za namna hiyo. Lakini vile vile mtoto wa namna hii anaweza kuwa na tabia ambayo ni ya kutafuna vitu kama ambavyo nimesema, lakini akawa na tabia ya ulevi. Ni wepesi wa kujiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, matumizi ya pombe, ni kwa sababu anarudishia kila ambacho alikikosa katika umri huu. Kwa hiyo wito ni kwamba wazazi wote na walezi tunapaswa tuzingatie makuzi ya hawa watoto katika umri huu, ili uweze kuhakikisha kwamba unafuata kanuni ambazo zinaelekezwa na madaktari. Lakini hatua ya pili, huyu mtaalamu alielezea, inaitwa hatua ambayo hizi homoni zinahamia kwenye njia ya haja kubwa au haja ndogo pia. Katika umri huu ni umri wa miezi 18 hadi miaka 3. Kwa hiyo ina maana zile homoni ambazo zilikuwa mdomoni sasa zinahamia kwenye sehemu ya haja kubwa na haja ndogo. Hatua hii inaitwa anal stage. Wakati huo ni wakati ambapo walezi wanapaswa wamfundishe mtoto mazingira ya matumizi ya choo, tunaita toilet training. Wale wazee ambao wamekuwa miaka ya nyuma na watu wazima miongoni ambao mko hapa kipindi hicho, wazazi wetu akina mama walikuwa wanatambua kwamba mtoto wangu anahitaji kujisaidia, Na walikuwa wanajiandaa, anaweza kanyosha miguu kwa ajili ya kumwandaa mtoto, wanaanza kujisaidia. Na wakati akiwa amejisaidia, mtoto alikuwa anatazamana macho na mama yake. Yaani hapo inaonesha anatengeneza tunaita trust, uaminifu, na anajisikia vizuri yule mtoto, kwa maana anajua kwamba yuko katika mazingira salama. Na baada ya hapo mama alikuwa anamtoa mtoto anamweka pembeni, kisha anamsaidia kumweka katika mazingira mazuri huku mtoto anatizama. Kwa hiyo mazingira hayo yalikuwa yanamsaidia mtoto kujiandaa maisha ya usafi na namna ambavyo anaweza akatengeneza mahusiano bora kwa ajili ya maendeleo yake binafsi. Ila kwa zama hizi za karibuni za mfumo wa digitali, watoto wengi wanalelewa na watoto wadogo. Kwanza na wao wameachishwa shule, halafu wameajiriwa kama wafanyakazi wa ndani, halafu hao wafanyakazi wa ndani hawalipi hata mshahara mkubwa, wanatishwa na wanafanya kazi za kuchosha, wanaamka saa 10 na wanalala muda ambao umeenda. Kwa hiyo matokeo yake mtoto anapokuwa anajisaidia atapewa poti, lakini akijisaidia, kwa sababu hajaongozwa vizuri yule mtoto anachukia huyu mfanyakazi wa ndani, anaweza kumpiga na kumtishia maneno makali, kutokana na kwamba yeye hapendi mazingira namna hiyo. Mazingira hayo mtoto huwa tayari ametengenezewa hofu, anakuwa ametengenezewa mazingira ya ukatili, anakuwa ni mtu ambaye hatakuwa mwenye kufanya maamuzi sahihi, atakuwa ni mtu wa kujutia kadri ambavyo anaendelea kukua. Hata atakapokuwa mtu mkubwa katika umri wa kwenda shule, hatafanya vizuri darasani na atakuwa ni mwoga wa kujifunza, na kadri atakapokuwa anajifunza masomo yanapokuwa magumu, anakuwa anakata tamaa, na matokeo yake unaanza kumuita kiradha, unamuongezea maumivu ambayo wewe uliyatengeneza wakati wa malezi. Mtoto atakapokuwa amekosa malezi sahihi katika umri huu, akafundishwa vema, kwa sababu watu wanapenda kuchati muda mwingi, hawataki kuzingatia malezi ya watoto. Mtoto akiwa mkubwa atakuwa na tabia zifuatazo: roho ngumu, yaani mtu ambaye ameshakuwa sugu, lakini mtoto atakuwa na tabia ya uchafu, hana mpangilio sahihi. Kwa hiyo unaweza kujikuta anaelekeza mambo yako machafu, nyumba haijawekwa sawasawa, kwa sababu hakuandaliwa katika umri huo. Wazazi tumekuwa bize, hatujatengeneza ile nafasi ya kuzungumza na wao, wakwambie kitu kizuri walichokiona kwa siku, kitu kibaya walichokiona kwa siku, na hujajua kwamba mtoto wako anacheza wapi, akiwa na nani, wakati gani atarudi nyumbani, hilo nalo hujui. Hata kama umemwandikisha shuleni, una miezi 6 hujawahi kukanyaga kumuuliza mwalimu anaendeleaje shuleni, hujui. Hiyo ni hatari kubwa sana kiasi kwamba ndio maana watoto wanapotea, wanaingia kwenye makundi unaita panyarodi. Panyarodi hawashuki kutoka mbinguni. Panyarodi wanatengenezwa nyumbani unapoishi nao. Wewe baba na mama mnapokuwa mnarushana ngumi na mkeo na mmeo na matusi, hicho ni kiwanda cha kujifunza watoto, maana wanajifunza kwa vitendo. Lazima tubadilike. Kwa hiyo jamii ni lazima ifundishwe, ijue utaratibu na mfumo bora wa kuanzisha familia kama Mungu ambavyo ameweka kwa kufuata miongozo ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wito wa leo katika kipindi hiki tunatoa wito kwamba wazazi sote pale ambapo tunajiandaa kuoa, wale ambao wanajiandaa kuoa wafuate utaratibu, waoe kwa misingi ambayo inafaa. Serikali inaheshimu sana ndoa, na ndio maana kuna certificate of marriage imekasimisha kwa viongozi wa dini watu wafungishwe ndoa. Kwa hiyo vijana ambao hamjaoa na kuolewa, fuateni taratibu muweze kufunga ndoa na muweze mkabarikiwe na Mwenyezi Mungu. Wale ambao mnaanzisha familia, mko na watoto au wengine ndio wanajipanga, hakikisha mnatengeneza mazingira yenu katika familia. Tembea na mtoto wako muende kanisani, mtembee na mtoto wako mahali unapotembea. Kama mtoto anapaswa kuwa darasani, awe darasani. Kama mtoto anapaswa kuwa shuleni, awe shuleni. Kama mtoto anapaswa kuwa kanisani, awe kanisani. Ninatoa wito, kuna watoto nimeona wanafundishwa mahali fulani na wanaimba nyimbo.
Wazazi wote waacheni watoto waje kujifunza, maana hawatakengeuka. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watoto inawapenda sana. Imewaundia sheria inaitwa sheria namba 21 ya mtoto ya mwaka 2009. Ndani ya sheria hiyo imeainisha haki za mtoto na wajibu wa watoto. Kuna haki za mtoto ni pamoja na haki ya kuishi, haki ya kupewa jina, haki ya kupewa matibabu, haki ya kuendelezwa vipaji vyake ni pamoja na kusomeshwa, haki ya kulindwa, haki ya kupewa mavazi na kadhalika.
Kwa kweli tumeelewa, lakini pia ukiangalia kuhusu malezi, labda hilo kwa kuwa naona afande mambo ya malezi anajua sana, anaweza akatusaidia au akalipeleka kwa wengine. Leo kwa upande wa malezi, mtoto ana kitu ambapo anaanzia kwenye kitu inaitwa baby class, anafika chekechea, humo humo anaendelea na shule, anaenda anafika darasa la kwanza boarding, anafika mpaka darasa la 4, mpaka la 7 boarding, mpaka anaenda sekondari boarding. Matokeo anarudi nyumbani, anachoongea ni kwamba anamjua auntie na uncle. Hilo nalo sijui kwamba tusaidiaje, kwa sababu huenda ikawa ndio sababu ya maadili kumomonyoka. Sasa hilo mtusaidie kwamba nalo tunalifanyaje hilo. Wakati tunasoma zamani mpaka ushike sikio hapa, na tulikuwa tunaanza shule miaka 7 angalau, lakini leo kanaanza kajaanza hata kukoga, kanaenda kwa uncle na auntie. Sasa hili nalo sijui kwamba wenzetu mnalionaje na tunalifanyaje.
Mafundisho mazuri ambayo yameletwa na watumishi. Mungu na wabariki sana. Ni kweli kwamba mtoto huwa anajifunza kutoka kwa wakubwa. Hata vitendo vibaya ambavyo mtoto anakuwa navyo ni dhahiri kwamba amejifunza kutoka kwa wakubwa. Sasa swali yangu ni hivi. Chukule mfano vitendo vile ambavyo anaviona alafu anaanza kufanyia kazi, kwa mfano vya pornography. Na wanaotengeneza hizo ni wakubwa. Alafu wameshindwa kumstahi mtoto, ameiga. Umri wake hujafikia katika hali hiyo. Je, hamuoni kwamba kuna umuhimu wa aidha kuzuia kabisa hivyo hiyo picha zisiwepo katika mitandao hiyo, au kama hasio kuzuia kabisa, basi ili uweze kudownload hizo picha, ili uweze kuziona, basi iwekwe bando kubwa au seme GB kubwa kiasi kwamba watu hawa wa kawaida, kwa mfano wanafunzi wa shule za kawaida, vyuo, ili wasiweze kuingia kirahisi katika hizo picha, ili kusudi si ikafanya wakaharibikiwa kabla hawajatimiza lengo lao la elimu. Swali langu kwa ufupi ni hilo, mtu wa Mungu.
Swali la mwisho, Mzee Majula, karibu.
Asante. Nina swali lakini vile vile nina maelezo kidogo. Labda nianze na maelezo. Kwanza niseme mbali ya kushukuru, nitoe pongezi kwa uongozi wa Chanika, sababu kwa namna ambavyo afande amebambanjua Biblia inaonekana ni mtu wa Mungu. Na kwa hali ya namna hiyo tuko katika mikono salama. Hata Biblia inasema mtoto asinyimwe gongo, asinyimwe fimbo, na hasa kwa utoto wake bila kumweka adabu, anaweza vile vile ikawa ni kikwazo kingine cha kumlea ipasavyo.
Leo nilikuwa darasani, nimekusikiza kwa makini sana. Mimi niongezee jambo moja linazidi kutokea kwa kasi kubwa katika jamii. Zama tulizonazo sasa hivi watu wanaamua tu kubeba ujauzito, atalea mwenyewe, kwamba mimi bwana, kwako nachohitaji ni mbegu tu, matunzo na nini, wewe nenda zako kwa raha zako na amani yako.
Niachie mtoto wangu. Ni mama ameamua kubeba ujauzito. Anapoenda kliniki ya mimba anaandikwa mtu ambaye hakumpa ujauzito. Anatunga jina ama anatoa jina la babu mzaa mama ama la mjomba kabisa, ndugu yake na yule mama. Kwa hiyo mtoto unakuwa umemnyima haki ya utambuzi na jina, right to recognition and the name, umekuwa umemnyima yule mtoto. Lakini mtoto huyu unamnyima urithi kwa baba yake unapofanya hivyo. Lakini mtoto huyu utaleta tu ugumu pale baadaye mtoto atakapotaka kumtafuta baba yake, maana inawezekana tofauti zenu baadaye zikaja kwisha, lakini ulishaharibu kule kwenye cheti cha kuzaliwa. Umeandika kwa ushawishi wa familia, umezaa katika umri mdogo, kwa ushawishi wa wazazi na walezi wako na wengine katika ukoo na familia. Kale kajamaa kalikokutia mimba kahuni kale, achana nako, usiweke hata jina lake, hatutaki kabisa hata kumuona. Sasa jamani, mimi nasikia kule tuliko tunapofanya kazi, mimi hizi kesi ni nyingi. Mambo yanakuwa yameharibiwa katika hali ya mtoto bado yuko tumboni. Watu wameshatofautiana, majina ya baba yake yameshaharibiwa, mama katunga majina yake. Linaendelea kuwa tatizo kubwa kwa watoto. Atakapokuwa mkubwa, atakapotafutana, ile hali hairekebishiki, yale majina pale hayarekebishiki. Kwa hiyo mimi ni wasihi wazazi na walezi na tunaokaa na watu kama hawa, akitokea kuna mtoto unaishi naye nyumbani kwako, hakikisha ana cheti cha kuzaliwa. Usiishi na mtoto nyumbani kwako hana cheti cha kuzaliwa. Ni kasoro kubwa. Cheti cha kuzaliwa hapa mjini hupati kuandikishwa shule ya msingi bila cheti cha kuzaliwa, hupati bima bila cheti cha kuzaliwa, huwezi ukapata passport bila cheti cha kuzaliwa, hupati NIDA bila cheti cha kuzaliwa, hupati kazi chuo na bodi ya mikopo hupati. Sasa tuwalinde watoto wetu katika umri wa kunyanyasika na kuandikisha unapomzaa, mpe majina ya baba yake halisi ikiwa ulimzaa bila utaratibu wa ndoa. Mchango wangu ni huo. Nikushukuru sana. Kuna rafiki yangu hapa, yeye alikuwa anasema ana neno moja dogo tu kwako, na nadhani atakuwa wa mwisho.
Basi kwa neno dogo, mimi napenda nikushukuru sana. Tumekaa darasani, tumepata elimu kubwa sana, na mimi nadhani kwa maneno hayo twaweza kwa kiasi kikubwa sana kuzuia haya maporomoko ya maadili na hatimaye tukawa na Tanzania salama. Sasa ninapokupongeza, labda nizungumze kitu kimoja kwamba hii elimu ambayo umeitoa hapa ni elimu kubwa sana. Ingewezekana kabisa kwamba ikafika pengine hata mitaani. Wakati sisi tunajiandaa kupeleka injili ya wokovu, hili swala lingefika kwenye mitaa yetu. Kuna changamoto kubwa sana ambayo pengine hawajawahi kusikia kitu kama hiki, na inawezekana, maana serikali ni yetu wote. Kwa hiyo nilikuwa naomba na kutoa mapendekezo kwamba muende kila mtaa. Sasa kwa sababu nyie mnatumia diplomacy na nguvu kidogo, si ndio? Hiyo basi kama ikiwezekana kila mtaa ni lazima watu wahudhurie, wapewe elimu kama hii. Inaweza ikasaidia sana vijana wetu ambao wanateketea sasa hivi mitaani na wazazi wakiwa wamekosa wajibu wa kulea, lakini kumbe taaluma tunayo, Mungu amewapa vipaji. Nilipoona asubuhi hilo bwana, nikajua kwamba pengine kuna kitu fulani hapa, lakini kumbe kuna taaluma kubwa sana ambayo imetunufaisha kanisa letu, lakini pia tumepata mambo makubwa sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Nielezee hivi, jeshi la polisi linafanya kazi ya kulinda raia na mali zao. Kazi zake za msingi ziko sita. Kazi ya kwanza, kulinda raia na mali. Kazi ya pili, kuzuia uhalifu. Kazi ya tatu, kusimamia utii wa sheria. Kazi ya nne, kusimamia kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kazi ya tano, kupeleleza makosa ya jinai. Kazi ya sita, kukamata wahalifu na kuwafikisha mahakamani.
Hizo ndio kazi jeshi la polisi linapofanya popote pale, linazungumzia mle, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kifungu cha 5 na kifungu kidogo cha kwanza na cha pili. Hapo ndio majukumu yanapokuwa. Sasa ili kurahisisha hizo kazi, jeshi la polisi lina kamisheni. Kwa hapa ninaona kulikuwa na idara ya watoto, kuna nani, kuna nani, kuna kamisheni. Sasa hizo kamisheni yani ni branch za utendaji kazi. Kamisheni, kila kamisheni na vitengo vyake, na kamisheni huwa zinaongezeka kutegemea na uhitaji wa jamii. Mwaka 2006 iliongezeka kamisheni ya polisi jamii. Kamisheni ya polisi jamii ina vitengo kadhaa. Miongoni mwa hivyo vitengo, mojawapo ni kitengo kinachoshughulika na masuala ya ulinzi shirikishi. Ndio maana kwenye kata zenu kuna watu wanaitwa polisi kata. Kila kata ina polisi kata ambaye ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Kwa hiyo hiyo inajitegemea hiyo kitu. Lakini kuna kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo ukienda kwenye kituo cha polisi, dawati hilo lipo na linapokea malalamiko yoyote yanayohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Maana yake inatumia mbinu ya reactive, yani jambo limetokea, unaenda unaripoti pale kwa ajili ya kuliweka katika mazingira sawa. Wakibaini kwamba kuna jinai ndani yake, unaingia kwenye chumba cha mashtaka, yanaandaliwa, inafunguliwa kesi, unaenda mahakamani kwenye chombo kinachotafasiri sheria. Lakini kuna kitengo kinaitwa dawati la usalama wetu kwanza. Dawati la usalama wetu kwanza kinazuia uhalifu. Tunasema proactive measures tunazotumia, yani tunachukua hatua au tahadhari kabla ya jambo halijatokea. Ndicho ninachotokea mimi, kitengo cha dawati la usalama wetu kwanza kinahusika na utoaji wa elimu mahali popote. Yani ukiangalia, ukienda misikitini tunafika. Ndio najibu na swali la rafiki yangu hapa, alikuwa anasema ifike mitaani. Misikitini tunafika. Ukienda madrasa kuna watoto, imani kuna watoto tunafika. Ukienda kanisani tunafika, ndio maana tuko hapa. Ukienda mahali popote walipo watu, hata porini kama kuna watu tunaingia. Kwa hiyo ina maana sasa ili elimu iwafikie wananchi kama ambavyo rafiki yangu amependekeza kwamba iende kwenye kila mtaa, ni swala la mawasiliano na sisi kwamba huku tunahitaji elimu itolewe, unatuambia tu wapi, saa ngapi, tunatia timu. Yaani popote ni mawasiliano. Lakini vile vile humu kanisani kuna idara ya watoto, wale walimu wanapaswa waongezewe maarifa ya namna ya kuwahudumia watoto. Kwa hiyo mnaweza mkaorganize tu kama mtaona inafaa. Tunahitaji tukutane labda walimu wote kwa ajili ya kujifunza na kuongeza maarifa. Tunatia timu, mawasiliano tu. Mkisema washiriki tunataka tupewe elimu, maana hapa tulikuwa na ya kukimbizana, tunakuja. Kwa hiyo maana yake dawati la usalama wetu kwanza, alipo mtoto lipo, hata kama yuko msituni tunaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi kuna mtoto. Kwa hiyo hili swala la mtu ambaye alipendekeza hapa, jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi, na usiwe na hofu, karibuni sana, mnakaribishwa. Lakini kuna swali limeulizwa na rafiki yangu hapa kwamba mlalamikaji anapofika kituo cha polisi anageuzwa kuwa mshtakiwa au mtuhumiwa, hiyo ikoje? Swala hilo tuseme ni kwamba ni mapungufu ambayo kama limetokea mahali fulani yametokea, kwa sababu jeshi la polisi ni taasisi, lakini hiyo taasisi inaajiri watu wa design mbalimbali. Kwa hiyo tuna tabia anuwai, kila mtu ana tabia yake. Mimi siwezi kufanana na yule na yule hawezi kufanana na yule. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaunganishwa mle mle, huenda ni kutegemea na akili yake muhusika aliyeifanya hiyo, lakini sio sera ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi linasisitiza huduma bora kwa wateja wetu. Kwa hiyo mimi ninawakaribisha kwamba tuweze kufika kwenye vituo vya polisi, tusiogope. Na labda niwaambie pia kuna kitu kinaitwa dhamana. Rafiki yangu alikuwa anazungumzia si mambo ya rushwa.
Dhamana ni bure ukiingia kituo cha polisi. Kwa hiyo wewe ukiingia kituo cha polisi dhamana ni bure, ni haki ya mtu. Ila wewe uzingatie vigezo ambavyo utaelekezwa, labda kama ni barua kutoka kwenye eneo lako ya kukutambulisha wewe uweze kutimiza, unapewa dhamana ni bure. Kwa hiyo hiyo lazima tuzingatie. Kwa hiyo ninawakaribisha tuweze kuweza kuwahudumia vizuri. Kama kuna mapungufu yametokea, ni mapungufu ya kawaida ambayo yanaweza katokea kwenye taasisi yoyote ile, na tunayakemea na tunashauri, na ndio maana nimetoa namba za simu hapa kwamba endapo labda hujahudumiwa, hujaridhika, julisha kwa kiongozi wa mbele yake ili tuweze kuchukua hatua na tuweze kuelimishana na kukemea mambo ya namna hiyo yanaweza yaweze kutoweka. Kwa hiyo usisite kwa ajili ya kutujulisha kama kuna tokea changamoto ambayo imetokea. Kwa hiyo tutaweza kumaliza mambo kama hayo. Lakini tumezungumzia habari za watoto kwenda boarding. Hili swala sio la taasisi yoyote na wala sio la serikali, ni la familia binafsi, kwa sababu mwenye dhamana ya ulinzi na usalama wa mtoto ni baba na mama. Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imeelekeza baba na mama ndiye mlezi mkuu na ni mwalimu wa kwanza wa watoto wale. Itatokea tu kwamba mtoto atalelewa na walezi wengine endapo hawa watakuwa unfit au hawatakuwa na uwezo wa kuwasimamia hawa watoto. Kwa hiyo yule ambaye atakuchukua dhamana ya kuwalea pia atakuwa na majukumu sawa sawa ya kuhakikisha kwamba usalama wa watoto unakuwa uko vizuri. Ushauri tunashauriwa hivi, usiwapeleke watoto wadogo boarding kwa sababu wanapoteza malezi ambayo nilikuwa nakufundisha mimi hapa. Ndio maana tumesema wanapokosa malezi bora, ndio maana wanakuwa watu wategemezi kifikra, wanakuwa ni wahanga wa ukatili mapema. Na kama umenisikiliza tangu asubuhi, ni kwamba ni jambo moja tu ambalo limesababisha uhalifu unaongezeka, lazima litibiwe. Watu wamemsahau Mungu. Tunajadili sana mambo ya kijamii ambayo hayahusiani na maadili. Tunaacha habari za kutenga muda wa kufanya ibada na familia zetu, kufanya ibada na watoto wetu, kufanya maombi na watoto wetu. Hatufanyi kwa wingi, imebaki kwenye sera. Turudi kwenye mstari. Kumbukumbu la Torati 6 aya 4 mpaka 9 nimewaonyesha. Kwa hiyo Mungu anataka turudi kwenye mstari tuwafundishe watoto vizuri.